Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Kwa sasa hivi hapa ndani ya studio nipo na msanii wangu, mmoja kati ya wasanii ambao wanatajika zaidi hapa nchini Kenya katika sekta ya gospel. Ni msanii ambaye amegusa watu wengi sana sana sana. Wanamuita?
Ati ni bahati, bahati tena. Tena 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 tena. Hey, basi nipe tu dakika, keti chini nikwambie, mi nachukua hii fursa, Willy Tuva asikie.
Ushasikia? Nimesikia. Anyway, Bahati yuko hapa. Bahati, kwanza hongera kwa tamasha kubwa ambayo ulifanya homecoming ya Mathare. That was a peak, yani ilikuwa ni kitu kimoja tofauti sana.
Asante Mathare. Asante sana.
Kuna watu wengi sana huwa hawajui safari yako kufikia hapo ulipofika, ulipitia changamoto na haujasahau pale ulipotoka. Mathare.
Nyumbani ni nyumbani.
Okay.
Nakwambianga.
Hiyo ni kitu kimoja ambacho ningependa kupongeza. Pongezi pia kwa kazi mzuri, muziki mzuri, mzuri ambao unafanya. Pongezi pia kwa kuwa kielelezo kizuri kwa jamii. Yani you're one of the artists ambao watu wanawazungumzia vizuri kwamba yani unakuwa mfano mzuri. Na tatu, pongezi kwa kuwa kwenye Groove Awards.
Nashukuru. Si rahisi. Tena.
Tena kwa mara nyingine tena. So tuambie kwanza mishemishe zimekuwaje? What have you been up to?
Imekuwa poa, imekuwa poa. Unajua mwaka wangu ilishaanza.
Naam.
Nilikwambia vile nilitoa Lava, nilisema Happy New Year. Sababu nilikuwa nimetulia for some time, sababu nilipea barua gap kubwa sana.
Yeah.
That's ukisikiza Lava nasema tena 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 tena, yani tena tano, yani nimerudi kabisa.
Yeah. Ah, umerudi sana.
Yani nimerudi.
Kwani hiyo nyingine ilikuwa ni ya kubahatisha?
Nashukuru sana, nashukuru sana sababu mmekuwa mkinisupport.
No.
Sasa hii Lava imekuwa one of the most playing songs in the country. Na na appreciate sana sana.
Okay. Hongera bwana, nakuona unasukuma benzi.
We wacha ni nini?
Hongera pia, naona siku hizi unaishi mjini. Anyway, ni mafanikio na baraka za Mwenyezi Mungu zimemfanya Bahati amekuwa mtu mzuri. Unajua nilikuwa napita mahali fulani hapa nikasikia akina mama fulani wakiongea. Ah, yule kijana juzi tu alikuwa hivi, yani that's a good example kwa vijana, unajua nini na nini. Mwenyezi Mungu amekubariki.
Nashukuru.
Ningependa uchukue hii nafasi kusema na kuna vijana ambao they usually give up katika maisha kutokana na changamoto ambazo wanapitia. Wewe yako imekuwa ni talanta ambayo ilikutoa.
Sana.
Sema na kijana ambaye anakusikiliza.
Unajua kitu huwa mimi wanasema kila mara nikija Mambo Mseto, wanasema sana, nimesimama na hii word moja that hakuna kitu impossible. Unaelewa? Hata last year vile nili win Male Artist of the Year, unajua one of the words zenye nilisema kwa speech yangu ni ilikuwa hakuna kitu impossible. I take kwa the best ndio kuwe successful. Unajua success inatoka from the mind, mzazi. Sababu every time una set mind yako that I can be successful. Unaelewa? Success haiwezi kukataa, sababu unajua success haiwezi kukubali wewe mwenyewe kama umeikataa. Na everything inaanzia kutoka kwa mind. You choose it then unaipossess. Unaelewa?
That's what's up. That's what's up.
So kila mtu, hakuna kitu impossible.
Okay. Sasa hivi hakuna kitu ambacho ni impossible katika maisha mazi.
Iko nini? Hakuna kitu impossible.
Yani chochote ambacho unakitaka tafakari kile ambacho amekwambia. Nataka uniambie kitu kimoja ambacho tukijui kuhusiana na ngoma yako ya Barua. Kitu ambacho hatukijui. What don't we know about the recording of the song?
Barua.
One of the things ambazo hujaisema kuhusiana na utunzi ama
Barua naweza sema ilikuwa nyimbo nilitoa through pressure mob sana, sababu wakati kina mzazi, kina Mseto anasema oh nalia Flash, yani Flash anipumzishi. Sijui kama unanielewa.
Na kusoma.
Unaelewa? So under this time nilikuwa nafikiria sasa nitatoa nyimbo ya furaha wapi? Shida zenyewe unajua kuna wakati unaambia mtu ana shida atoe nyimbo ya furaha. Unajua? So nilikuwa naambia Mungu, mimi nitangoja hadi wakati mambo yanakuwa mazuri ni.
Ndio uweze.
Lakini hii ilikuwa nyimbo, ilikuwa trial kwangu, ilikuwa kitu na try, siku give the best.
Aha. Aha. But it was a trial.
Yeah.
But it turned out to be the best. One of the greatest songs.
Wa! Sikuamini.
Anyway, sikia.
Right, Deep in Love ni kutoka kwa Rema Namakula, ikiwa ni katika Mambo Mseto raundi ya tatu. Mzazi Willy M Tuva pamoja na msanii Bahati ambaye niko naye katika Mambo Mseto siku ya leo. Asante kwa SMS ambazo tunapata na tweets kibao ambao zinamiminika kwenye show. Wengi wakimsikiliza Bahati, wakimuuliza pia Bahati maswali. Na zaidi hapo wengi pia wakisubiri kuweza kusikia kutoka kwa Daisy Ejang ambaye atakuja kuwapatia vitu vitamu ka sugar. Na unajua tena jinsi ambavyo tunafanya kwenye Mambo Mseto ni kwamba unapata pia fursa ya kuinteract. Baadaye kidogo utaweza kuinteract na kakangu Bahati, utaweza kupiga simu uongee naye. Bahati, hivi juzi uliasili, kwa Kiswahili tunasema kuasili, kuadopt. Uliasili watoto. Sasa hivi umekuwa mzazi pia.
Kuzeeka.
Umekuwa mzazi wa watoto wangapi? Wa watatu.
Tatu, tatu.
Wamekuwa watatu sasa hivi. Kwanza uzazi unakupelekaje?
Mbio. Mbio sana.
Yeah.
Unajua
Mm.
ni kuzoea kwanza, sababu unajua wale watoto wametoka a different background first, sababu walikuwa kwa children's home, so kuwaleta kwa the public kwanza waanze kuzoea hii ni a different home setup, so unaelewa.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapata kama yule Morgan ule kichwa ngumu lakini vita, so imenifanya sahii pia ni narudi boxing kidogo juu asinipige kwa nyumba siku.
Mm. Aha. Aha. Kupambana naye. Okay, so hawa watoto unakaa nao nyumbani au unakaa nao kwako?
Nakaa nao.
Kitu gani kilikutuma ukasema bwana, acha mimi sasa hivi niamue ni asili watoto, ni adopt watoto nianze kulea?
Nakaa nao. Ni sababu unajua mzazi siku moja mi pia mi nilisaidiwa, si unaelewa?
Mhm.
Kuna nilisaidiwa kwa ile place niko saa hizi, alafu kila wakati niko mtaani nini nipatane, unajua na msee anapitia the same same problem yenye napitia.
Mm, mm, mm.
At times huwa inani move sana.
Mhm.
Na my bigger dream ni kufungua children's home, sababu sahii siwezi ongeza mwingine jo, naweza pata nimefungua ka children's home kwa nyumba.
Mm, mm. Ndani ya nyumba. Aha.
So for me nimechukua kama preparation ya the bigger dream, which is kufungua orphanage.
Okay. Okay.
Dream yangu kubwa ni kufungua orphanage like every county ya hii Kenya. Unajua sababu nina mashabiki Busia, nina mashabiki we tulienda na wewe hadi Taita Taveta, si unajua?
Mhm. Yeah. Yeah.
Na unajua kila napata wakati mob napata malalamishi ama napata watu wako na shida from every side, na the best way naweza, unajua, ni si kusaidia hata the bigger ones, but ni kusaidia hii generation inakam, sababu naamini huyo ndio ule mtu anaweza change Kenya yenye nataka kesho, sababu unajua like 20 years to come bado natamani mtu akuwe ananunua nyimbo zangu, unaelewa?
Mhm. Mm. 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 Okay. Mhm. Okay.
Na the only generation yenye inaweza ni yenye itasaidika saizi.
Mm. Okay.
Yes.
So Bahati, unakaa na watoto watatu ambao wewe ndio kama wako shule.
Lakini saizi wako shule. Saizi wako shule.
Yeah. So unawalipia karo, unawalipia kila kitu,
Yeah. Nalipa karo, nini, kila pakulala, nguo, kila kitu.
kila kitu bila msaada wa mtu.
Sijaitisha hata mtu mmoja.
Ni ile jasho ambayo unatokwa na jasho kutokana na mziki unaingiza katika mahitaji yako na ya watoto.
Sababu unajua mimi wanaamini mzazi kusaidia si lazima ukuwe na everything.
Mm. Mhm.
Si lazima ukuwe na everything, unaelewa?
Mhm. Mhm.
Sababu ni ile tu kiasi, unajua una share.
Mhm.
Unajua sijai kukumbusha. Unajua mimi nikikuja hapa the first time nikikuletea, nakumbuka nikikuletea nyimbo ya mama ndo tulipatana poa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Unajua hadi vile ulinibaia nini pale alfajiri, unajua mbuzi nini.
Mm.
So at that time pia unajua ni ukumbuka huku unanijua na ulinisaidia. So una understand.
Mm. Mm.
So mi feel mbona sasa yenye niko nayo, unajua kaa naweza fika mahali ni drive, inamaanisha naweza lipia mtu I get food.
Mhm. Very true.
Haimaanishi niko na everything, lakini ile kitu kidogo una share.
Una share.
So una understand?
Right.
Yeah.
Nakupata vizuri sana. That's Bahati for you mazeni.
Ni mtu, mi ni Bahati mtu mzee sana na tusizoeane.
Kijana mwenye umri mdogo lakini anafikiria mbali, anafikiria mbele, na zaidi hapo pia anafikiria watu wengine. Yani si binafsi, kwa sababu anafikiria pia kushare kile ambacho kidogo anachopata. Ndio maana yeye ndio baba na pia mama wa watoto watatu ambao amewa adopt. Stand by, tunakuja na Bahati ambapo atakuwa anazungumza pia kuhusiana na vitu vingine ikiwa ni pamoja na kuteuliwa kwenye tuzo za Groove.
Right, wimbo mzuri sana kugusa nafsi, yani kutoka kwa Bahati, wimbo ambao unajulikana kama Mama. Nani kama mama hakuna. Ni Mambo Mseto, mzazi pamoja na Bahati ambaye pia ndio baba na mama wa watoto watatu ambao amewaadopt, kitu kizuri ambacho kinagusa. Ni msanii pia ambaye yupo kwenye tuzo za Groove. Hebu tuambie umeteuliwa kwenye categories ngapi?
Tatu.
Umeteuliwa katika 3 different categories ambazo ni
Tatu. Yeah, tatu. Kuna Barua kama Song of the Year, nyimbo bora ya mwaka. Kama Video of the Year, Barua bado. Alafu kuna msanii bora wa kiume, Male Artist of the Year, Groove Awards.
Msanii. Okay. Hapo kwenye Male Artist of the Year ndio penye changamoto. Una yani uko pamoja na kina nani?
Niko pamoja na my brother Willy, Hope Kid, kuna LJ, kuna Pastor Msembi, kuna Pitson.
Okay.
Nimewataja wote.
Are you nervous? Inakufanya ujisikie nervous kwamba da itakuwaje mara hii yani?
Hapana.
Ushaishi kuna wasiwasi kwamba da sasa hivi wasanii ambao umeteuliwa nao pia ni wakali.
Wakati sana sana, si wakali tu, wakali sana.
Muziki ambao So are you nervous?
Hapana, sina.
You're not. Why are you not nervous? Kitu gani kinakufanya wewe?
Wakati nilikuwa nervous ilikuwa wakati wa new artist. Wakati wa new artist.
Okay.
Saizi ni sababu mzazi, mbona unataka niogope? Siogopi.
Sijasema ogope, nakuuliza ni swali.
Sababu siko ni sababu najua si tunafanya our best, God decides. Si unaelewa?
Yeah.
Tunafanya our best, God decides. Alafu pia cha muhimu ni huu muziki hatuifanyii tuzo kwanza. Na ningependa sana kila artist, hata wote wako kwa zile categories nini, unajua kila mtu ana mwito wake, kila mtu ana calling na ako na purpose. Unaelewa? Na personally mi feel, unajua si all about the awards. Unajua nikishinda nikose, maisha inasonga. Unajua bado naendelea kutimiza nilichoambiwa.
Okay.
Unaelewa?
All right. So si mbaya kuweza kuambia mafans wako yani kategori moja jinsi ambavyo unaweza kupigia kura kwa sababu kuna kategori tatu.
Actually wamekuwa wakivote. Mzazi tushashinda. Tushashinda. Wamekuwa wakivote na mi nimekuja hapa kusema asante sana kila mtu mwenye amekuwa akivote.
Okay.
Unajua mzazi, acha nikwambie, unajua hawa wananisikiliza walinivote kama new artist of the year 2013, kama niko na only 7 months, unajua kwenye game.
Kwenye game.
Male artist of the year 2014, kama niko na only 18 months. Unajua nikiwa hapa nakumbuka nilikuja hapa on Friday, ilikuwa on Friday, tuzo zilikuwa Sunday na nikashinda.
Na ukashinda.
Zote nilishinda, ni artist na male artist. Unajua na nimefeel this time na need kuja kusema asante sana sababu wamekuwa wakinionyesha, unajua, upendo. Sababu vile nimesema hapo before, hii si all about that I'm the best, unajua, but kila ile kitu hufanya niamke asubuhi mzazi, ile kitu hufanya asubuhi naamka naingia studio nafanya nini, ni sababu kuna society nyuma yangu, najua inanitazama ile place nimetoka.
Okay.
Na vile najua, si nilikwambia mimi ndio nilikuwa kwanza kumaliza form 4 kwa ile children's home.
Yeah.
Na unajua watoto huwa wananiangalia ni aje, Bahati akianguka unajua, so lazima nionyeshe kuna focus fulani.
Tumeanguka.
Kwa hivyo hata ule wakati, hata last year vile niliinua award nilisema, unajua hii si all about me, unajua hii ni all about zile souls na zile na zile lives zinaniangalia from back in Mathare, from back in Eastlands, huko mashinani, unajua kuonyesha hii kitu ni possible, unaelewa?
Okay. Okay. So,
Kwa hivyo to vote, unajua unataka niseme ni chukua simu, msikilizaji, chukua simu.
Vipi wanavote?
Enda kwa andika ujumbe mfupi ama ni arafa. Andika Groove 1A, G R O O V E space 1A, send it to 811. Charges ni 2 bob 2. Send as many times as possible. I know you've been voting, najua mmekuwa mkipiga.
Hiyo ni category gani?
Hiyo ni Male Artist of the Year
Artist of the Year. Ambapo wanaandika
1A, Groove space 1A, unatuma kwa 811.
Groove space 1A wanatuma kwa
Najua wamekuwa wakivote, but kama hujavote chukua time, it's only 3 days to go actually. It's only 3 days to go. Na wacha to represent hope.
Wacha hiyo award ikikaa mtaani i represent hope, i represent everything ni possible.
Hope. Yeah. Hope. Yes. Yeah.
And kabisa.
Hope kabisa yani. Lazima. Hope ndio kila kitu.
Tumaini, au sio?
Tumaini ndio kila kitu. Anyway, stand by.
Si ndio?
Tutakuja na Daisy baadaye kidogo, lakini tutakuja na nani akimalizia, Bahati akimalizia. Usiondoke, ni Mambo Mseto, watu wangu wa Keri.
Na warudi kwa wamevote, au sio?
Warudi kama wamevote. Groove space 1A alafu natuma kwa
811.
okay. Kwenye hiyo kazi hapo ameimba na mwanadada fulani hivi anaitwa Hawa. Mambo Mseto round ya tatu, mzazi pamoja na Bahati, ambapo Bahati amekuja kuizungumzia kazi yake, kazi zake ambazo anafanya, projects ambazo anafanya na tuzo za Groove. Unajua eh? Swali ambalo ningependa kujua kutoka kwako labda ni kitu gani ambacho kinafuata kutoka kwako? Kuna vitu vingi watu wana kiu sana ya kujua ni kitu gani ambacho kinafuata.
Kwa sasa kwanza nashukuru sana kwa vile wameembrace Lava. Nilikuwa Groove Tour na unajua kila mahali nilienda, unajua walikuwa wanaomba niirudie, na nashukuru sana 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 kwa hiyo support. Si rahisi by the way, si rahisi.
Yeah.
Na mwaka ndio ilianza, so in the next few weeks kikubwa, si kitu tu.
Kuna kitu kinakuja.
Mbona unatumia sentence nusu?
Kuna kitu kikubwa kinakuja in the next few weeks.
Kinakuja. Waniombee tu, waniombee.
Okay.
After say tunataka tumalizane na mambo ya Groove. Alafu sasa kazi ianze. Mwaka imeanza, mwaka ndio kwanza imeanza.
Alright. Kuna maswali mawili hapa kutoka kwa Samir. Alikuwa Samir Brian anasema angependa ueleze mafans wako kwanza kama una mipango ya kufunga ndoa hivi karibuni kumleta Mama Morgan. Hilo ni swali kutoka kwa Samir, unaweza kumjibu?
Hiyo mimi sasa ndasema aje sasa? Najua mi wasichana ni shida.
Hilo ni swala nyeti.
Wasichana stress. Unataka nikonde zaidi? Unataka nikonde zaidi?
Unajua mtu akisema ni stress inamaanisha kwamba una experience. Does that mean that uko na experience kwenye mapenzi?
Hapana sasa. Nishaijaribu once when I was niki grow up, but when I grow up well nitaanza. Lakini this year kabla ishe, mi nimewaambia hapa nitakuja na mtu kwa hii kiti.
You're a grown up already. Kabla huu mwaka uishe utakuwa na mchumba ama mpenzi, mwanandoa.
Lakini si ati uniweke accountable na kujua wewe.
Ngoja. Unajua maneno yako ni vizuri yaeleweke. Kabla mwaka haujaisha nitamtambua mpenzi wako ama nitamtambua mke wako.
Natafuta.
Utakuwa unatafuta.
Miaka 21 bado. Bado tuko na safari ndefu.
You're still young. No, but uchumba ni swali ambalo na swala.
Sawa basi.
Vigezo gani ambavyo
Unataka nitume email watu watume profile?
yeah, inaweza kuwa vizuri. So ni vizuri tuambie ni vigezo gani, qualities gani ambazo unaangalia katika mchumba wako.
Kwanza awe tu God fearing, hivyo tu. Mtu ambaye nikitoka anaweza niombea, hivyo tu. Hizo vingine urembo macho unahusika sana.
Urembo unahusika?
Ni nini mzazi, mbona unaulizanga swali ngumu tukimaliza interview?
Macho.
Sasa siwezi jitetea.
Ngoja. Umesema macho? Macho lazima, macho ndio kitu kinakuvutia zaidi.
Macho lazima unajua nipendezwe, lakini cha muhimu sana.
Macho. Kwa hivyo kwa mtoto wa kike wewe unaangalia macho kwanza wewe.
Mimi macho yangu yapendezwe.
Makubwa au madogo? Oh, macho yako ndio yataamua.
Yapendezwe.
Alright, kivutio kikubwa katika mchumba wako mtarajiwa inabidi iwe ni urefu, unaangazia nini?
God. At least tutoshane, asikuwe so. Mbona natafuta maneno? Mbona sitaki we najibu next time.
Ngoja, mbona unabagua? Asiwe mrefu kukushinda.
Asiwe mrefu kunishinda.
Lakini kama anainama sio tatizo. Noma ni wewe kama unapanda stool.
Bwana, unajua akishakuwa mrefu tena avae heels tena inakuwa ni shida kabisa. Ndakuwa mbilikimo mkora.
Anyway, tumalizie. Unaweza ukasema na mafans wako, unaweza ukaongea na mafans wako, unaweza ukawaambia neno lako la mwisho.
Asante sana kwa kila mtu amekuwa akinisupport sana kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Insta, WhatsApp group za Bahati. Nashukuru sana kwa love. Naweza kuwa siwezi reply everyone, lakini wanapitia, unajua napitia everything na nitajaribu nikue at least tunaongea zaidi. Na kwa sasa watu wazidi kuniombea, ndio mwaka imeanza. Yaani nakwambia kinachokuja Unajua Mungu anasema the best is not is yet to come.
Yet to come.
The best is yet to come. Kwa sasa kitu utafanya ni rahisi sana, ni siku 3 zimebaki, siku 4. SMS Groove 1A, GROOVE space 1A, send it to 811 as many times as possible and make Bahati the male artist of the year. Thank you for voting. Thank you for the love.
Tafuta sana. Kama ni kutoswa nilishatosa kwa bana. Kama ni mapenzi nilishatafuta sana.